Ni Jumamosi tulivu kabisa tarehe 16 mwezi wa 11 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Uhuru likipambwa na habari kubwa inayosema JPM amwaga shilingi milioni 100 kwa wasanii. Butiku asema Nyerere alikuwa mzizi wa sanaa. Fedha hizo jumla ni shilingi milioni 148 zimepatikana katika harambee iliyofanyika jana. Habari nyingine nasema Yanga yahamisha msako mikoani. Patrick Aussems akiwasha Simba. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru. Harmonize ataka mtoto, habari kamili katika ukurasa wa 14. Na habari nyingine nasema Kilimanjaro Queens kufungua, habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Uhuru Weekend. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Mkwasa kuteta na uongozi Yanga. Ni kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Aussems ataka mvua ya mabao. Habari nyingine nasema Mungu hakukosea Zlatan kumnyima kiwango cha Messi Ronaldo. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Jumamosi Novemba 16, 2019. Gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba Sports Club wakifanya mazoezi katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam jana kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Bara. Hata hivyo, Jumamosi hii watacheza mchezo wa kirafiki na KMC kuweza kujiweka fiti baada ya kupata break baada ya ile international break ambapo timu ya taifa Taifastars ipo kambini kucheza michezo ya AFCON 2019. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema CECAFA wanawake, Kilimanjaro Sudan Kusini ni vita Zanzibar yaanza na Burundi. Habari nyingine nasema Kenya yaituliza Misri nyumbani. Hiyo ni michuano ya kufuzu AFCON 2021 wakati Taifastars yenyewe ikichapa magoli 2-1 ya timu ya Equatorial Guinea. Kinda wa Chelsea awafunika Ronaldo na Lionel Messi. Hili gazeti la Mwananchi likiwa na habari hizo tatu kubwa, na gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Taifastars ya ng'ara. Ni baada ya kuifunga magoli 2-1 timu ya Equatorial Guinea na kuchukua pointi zote tatu. Habari nyingine nasema Kili Queens kanyaga twende. Mkwasa atoa msimamo. Ni msimamo juu ya nini? Basi nunua gazeti lako la Habari Leo uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Temba amkaribisha Chege TMK. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Misri yabanwa na Komoro AFCON 2021. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Samatta awashangaa wenzake Taifastars, awataka kumfuata Ulaya ili kuisaidia nchi kimataifa. Msuli sasa waelekezwa kwa Libya, Kenya waishika Misri. Habari nyingine nasema Kagere ashindwa kutoboa Msumbiji ni baada ya timu yake ya Rwanda kupigwa magoli 2-0 huko Msumbiji. Ronaldo asaka mawili kufikisha 100 kimataifa ni huko Ureno. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti na pambo na habari kubwa nasema wamekaa Stars Fantastic, ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Equatorial Guinea. Habari nyingine nasema naleta jembe hili tu, awapa mabosi kazi maalum, azungumzia mastaa wake. Huyo ni Mkwasa akisema naleta jembe hili tu. Ni lipi hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema vigogo Simba Sports Club wamzuia kocha. Mastaa Tanzania madai ya kuhongwa na tajiri Yanga. Namna gani tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Kili Queens Sudan vitani, Man United wamtosa Jadon Sancho. Na habari nyingine nasema kuamua sheria kuamua ishu ya Mkwabi. Ni huko Simba Sports Club inaonekana mambo bado haijakuwa fresh sana. Leo Jumamosi, Kilimanjaro Queens versus Sudan Kusini saa 10 kamili jioni Chamazi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti na pambo na habari kubwa inasema mnyama Ronaldo akaribia bao la 100 Ureno. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 9, Man City United wagongana kwa Muargentina, ama katika ishu nzima za usajili. Na gazeti jingine, gazeti Championi Jumamosi likipambwa na habari kubwa inayosema Mkwasa anamtaka striker huyu Yanga, ataja sifa zake tatu matata, arudisha ile kampa kampa tena. Na habari nyingine nasema John Bocco agomea panga la Brazil Simba. Taifastars hadi raha ya kunguta magoli 2-1 timu ya Equatorial Guinea. Zesco yaitibulia Yanga kwa kocha mpya Kovačević akitakiwa na timu ya Zesco United, na baadhi ya wadau wakidai kuwa Yanga haina pesa za kuweza kuchukua kocha mwenye high profile. Basi tusubiri tuweze kujua nini kitakachokuwa. Basi gazeti la Championi Jumamosi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 11 2019. Kabla ya kuondoka, basi tutazame katuni moja tu iliyopo katika magazeti haya ya michezo kwa siku ya leo, ambayo ni katuni ya Mzee Baba katika gazeti hili la Mtanzania lenyewe, ikiwa Mzee Baba hapa yuko na rafiki yake. Huyu rafiki yake anamwambiaje? Wachezaji hapa Bongo wanaingiza paka kwenye maisha yao ya kawaida. Mzee Baba anauliza kivipi? Huyu jamaa anamwambia, wewe hujaona mtandaoni penzi la ule binti mchekeshaji limevunjika? Mzee Baba anasema aise, lilidondoka au lilivunja makusudi ili anunue jingine? Huyu jamaa kabaki anashangaa tu hapo. Huyu jamaa anaongea vitu gani ambavyo hata havieleweki? Basi katuni hiyo ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 11 2019. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumamosi njema.